Akaondoka akaenda sokoni, akaniacha pale nyumbani. Mimi nikabaki pale nyumbani. Pale nyumbani kuna sehemu ambayo tunayopikia pale nje, kuna mafiga pale nje. Nikawa nimekaa naota moto. Saa 5 jua linawaka la mwezi ule wa ngapi? Wa 8 ule. Ulikuwa mwezi wa 8. 9. Tunakumbuka mwezi wa 9 ndo alikuja. Ulikuwa ni mwezi huo alikuja kipindi kile Simiyu. Ulikuwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ya.
Yaani jua ni kali lakini nimekaa nasikia baridi.
Umelala nje.
Nje nimekaa, nikawa nimekaa hivi kwenye kiti. Kanitandikia sebuleni, akasema kaa, ukichoka utakuja ulale.
Sawa.
Nikasema sawa. Mimi nikawa nimekaa nimejiinamia hivi kwenye kiti. Nimejiinamia. Nikawa nalia sasa pale na Mungu wangu. Nikasema Mungu, hichi kifo nakufa. Kweli naona nakufa. Lakini hichi kifo nachokufa Mungu sio cha halali. Hichi kifo sio cha halali. Mungu, nimekosa nini mimi kwa binadamu hawa? Au nimekosa nini mbele zako? Mimi kweli naelewa mimi ni mwenye dhambi.
Sawa.
Mimi sio mkamilifu.
Ndio.
Lakini Mungu naomba unitetee.
Amina.
Maana hapa nina mtoto mdogo bado anataka kunyonya. Nina watoto bado wanahitaji wananitegemea. Mungu naomba nitetee. Ni watoto wangu bado wadogo kweli Mungu. Mungu naomba unisaidie. Nimekosea nini mimi?
Amen.
Mbona naona nakufa? Najisikia kabisa nanuka kabisa, kifo kinaninuka kabisa mwili mzima. Natembea kabisa najisikia kabisa nanuka kabisa ni maiti kabisa.
Ninatembea.
Natembea yani hapo nimebaki kama hata nguvu sina. Natembea na yumba yumba. Mpaka nasema hapa nikianguka siinuki tena.
Sawa.
Nikakaa pale nikalia kweli hadi na machozi. Muda nikaona kausingizi kakanifunika wa Yaani kama vile kausingizi Kazito.
kadogo. kazito.
Pale pale nimekaa kwenye mafiga.
Sawa.
Nilivyoona kama kale kausingizi. Nilikuja kushtuka. Pap. Kwa muda, yani kwa muda kama sisemi dakika ngapi, labda tuseme ni dakika moja au sekunde ngapi. Nashtuka hivi, naona kama vile kuna kakimbunga kadogo kamenizunguka kakapotea. Kametokea mkono, nilikuwa nimeelekea hivi, kametokea mkono huu wa kulia.
Wa kulia kakazunguka hivi kakaondoka.
Kakapotelea Kakapotelea mkono wa kushoto.
Sawa.
Nikashtuka hivi. Nilivyoshtuka nikasema aka kimbunga au ndo zile mbinu za wachawi. Nikasema baba alikufa masaa kama haya haya.
Ilikuwa asubuhi.
Niko najiwaza mimi mwenyewe.
Sawa. Ilikuwa saa tatu, saa tatu.
Ilikuwa ni Ile baba mimi sasa ulikuwa ni muda kama saa 5.
Mtumishi.
Baba alikufa muda kama huu. Na aliposhikwa na hilo janga mpaka akakata roho, mama alikuwa ametoka hivi hivi, ameaga ameenda sokoni. Na mimi leo nimezidiwa, mama ananiaga ameenda sokoni, afu leo ananitokea haya. Nikasema ila hii itakuwa labda ndio mbinu ya wachawi hapa, nikiinuka, nikianguka tu nimeisha.
Ile kama baba baba alianguka tu ghafla.
Lakini kufanya hivi,
Akaanza alikuwa mzima wa afya. Ametoka kaliwa kuja hapa.
Alikuwa ni mzima wa afya kabisa, anajiandaa aende shamba.
Ile ilikuwa Jumatatu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2020, 2018 ndio alifariki. Ameanguka tu ghafla, alikuwa mzima wa afya. Mzima wa afya, akaanza kufurukuta miguu, akaanza kutoa povu mdomoni, peleka ndani, ameanguka saa 3, saa 5 tunasikia amefariki. Bwana sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, vifo ambavyo ndio huwa vilikuwa vinatokea kwenye familia yetu. Oh, haleluya.
Kwa niliposhtuka pale, nilijisikia wepesi.
Mwili wote.
Mwili wote nikausikia mwepesi. Lile li mtu lilikuwa nimekaa paka nimekaa hivi hadi kugeuka hivi naogopa.
Unaogopa labda kuna kitu kinakuangalia.
Nikahisi kama kuna kitu kabisa nimeona kabisa ni mwanaume kabisa limesimama hapa.
Mgongoni.
Ila nifanya hivi nasikia wepesi, nikifanya hivi nasikia wepesi, nikifanya hivi nasikia wepesi. Bado nimekaa ndo nikasikia sauti. Inuka.
Inuka. Sauti inatoka nje ndani. Yaani unasikia kwa ndani.
Yaani nilisikia tu sauti kwa ndani.
Kwa ndani inakwambia inuka.
Inuka.
Ndio.
Hapo ulipo.
Amina.
Nikasema huyu ananiambia niinuke ili nikaanguke pale mlangoni Nife.
nife.
Na wanasema mtu akianguka tu Ameisha.
Huyu amekwisha.
Nikasema, jinsi ninavyojisikia kweli na hichi kimbunga kimenizunguka, niinuke. Nikaendelea kukaa.
Sawa.
Ikarudi tena mara ya pili, inuka.
Kwa nguvu, kwa msisitizo.
Kwa nguvu. Nikainuka. Nilivyoinuka, nenda ndani.
Anakwambia nenda ndani. Sawa. Ila hukujua ni nani anasema.
Sikujua ni nani anasema.
Sawa.
Nikaondoka mpaka ndani.
Ndio.
Nilivyofika pale sebuleni, niliambiwa piga magoti katikati ya sebule. Piga magoti.
Piga magoti.
Huku macho yako yako mita 100 kwa yani nje. Yani hivi naangalia nje.
Unaangalia nje, unaangalia nje. Mlangoni pale.
Mlangoni pale pale katikati ya mlango.
Aha.
Nikapiga magoti.
Sawa.
Hapo mtoto yaani mtoto amelala. Niliacha nimemlaza pale.
Sawa.
Kipindi nimekaa nje nilikuwa niko peke yangu.
Sawa.
Nikapiga magoti. Sielewi hata nifanyeje, ila nimeambiwa nipige magoti.
Nifanyeje? Upige tu magoti. Wewe ukatii.
Mimi nikatii tu nikapiga magoti.
Amina.
Nilivyopiga magoti pale, nguvu zilizoshuka kwenye mwili wangu sikuelewa.
Ukasikia nguvu inakushukia, ukasikia nguvu inakushukia.
Yani sikujua ni nguvu imetoka wapi.
Imetoka wapi? Ya.
Maana nilisikia mwili wote unatetemeka, mwili mzima.
Mwili mzima.
Mwili mzima unatetemeka, mwili mzima.
Amina.
Afu ninaomba maombi ambayo sielewi naombaje, kwa namna gani, ila mimi nalia na Mungu tu.
Unaombaje kwa namna gani? Kwa sababu sisi tulikuwa tunaomba kwa dua.
Kwa dua, lakini naingia tu na Mungu Kiswahili tu.
Ulikuwa ukiambiwa ukisoma dua
Kul huwallahu tatu.
Kul huwallahu tatu.
Hata kama unasikia kama umekandamizwa
Yaani kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mara tatu.
mara tatu.
Inakuwaje?
Kwamba kama uko kwenye hali ya kujisikia tofauti inakuepuka.
Ukisoma kul huwallahu tatu.
Ukisoma kama uko usingizini unajihisi kama umekandamizwa, unasoma zile.
Ile inaitwa surati al-Ikhlas. Ikhlas tatu.
Ukisoma zile mara tatu zinakuepuka.
Ile tatizo linaepuka.
Inaepuka.
Lakini ulikuwa unasoma hamna kitu.
Nilikuwa nasoma lakini hamna. Hamna kitu, lakini liko pale pale.
Tatizo liko pale pale.
Lakini nikitaja jina la Yesu.
Kuna kipindi ulikuwa unalitaja jina la Yesu kabla hujaokoka.
Yaani bado niko kwenye Uislamu. Hata niwe ndotoni nimekandamizwa.
Ulikuwa una uwezo wa kutaja jina la Yesu.
Yaani nataja kabisa jina la Yesu. Hata kipindi walivyokuja siku amekuja kunichukua Silaji. Huyu kaka yangu mimi nilimuotaga amekuja kunichukua usiku.
Silaji? Huyu kaka yetu huyu alipotea siku 10.
Huyu aliyopotea. Nilimuotaga amekuja kunichukua usiku. Akanipeleka sehemu polini.
Porini.
Alikuwa bado marehemu baba hajafariki.
Sawa.
Kipindi hajafariki marehemu baba, mimi nilikuwa naumwa sana.
Sawa.
Sana. Na mimba ya yule kaka Yusra.
Au ndo kipindi hicho? Au ndo kipindi hicho alikuwa anatafuta utajiri wa Freemason wa Ndagu.
Hapo ilikuwa bado.
Okay.
Ilikuwa ni 2018.
Sawa.
Nikamuota amekuja kunichukua.
Okay.
Akaja kabisa akanichukua mle chumbani, akanipeleka. Unanipeleka wapi? Twende huku.
Sawa.
Nikamfuata, kaenda.
Sawa. Ukamfuata Hapo kwenye maono.
Akanipeleka polini. Kwenye maono hapo.
Sawa.
Alipofika pale polini nikakuta ametenga vyungu hivi vitatu vya nyama.
Vitatu.
Akaniambia hii ni nyama ya mbuzi, hii ni nyama ya ng'ombe, hii ni nyama ya kuku. Chagua nyama ya kula utakayokula.
Vyungu vitatu.
Vyungu vitatu kabisa.
Sawa.
Na yeye akasimama hapa na mtu mwingine akasimama hivi pembeni ambaye sikumjua, ila ni mwanamke.
Hukumjua ni nani? Amefunikwa.
Ni mwanamke sikumjua.
Sasa tukija nyuma, tukienda mbali zaidi tunasema kwa hiyo yamkini ni mama, kwa sababu ndio alikuwa anashirikiana bado.
Akaniambia kula, nikamwambia wewe umenileta kuja kula hizi nyama. Hizi ni nyama za nini? Hii ni ya ng'ombe, hii ni ya kuku, hii ni ya mbuzi. Nikamwambia hapana. Nikasema hizi sio nyama. Ni nyama kula, mbona sisi tunakula? Kwamba kuleni nyie na mshindo kwa jina la Yesu.
Ukataja jina la Yesu.
Na mshindo kwa jina la Yesu.
Mshindo kwa jina la Yesu.
Niko ndotoni.
Uko ndotoni.
Nikajikuta nimepaa hewani. Najiona kabisa natembea niko hewani.
Baada ya kutaja lile jina, mshindo kwa jina la Yesu, Ukapaa.
Baada ya kutaja lile jina. Kwa jina la Yesu. Nikapaa hewani.
Amina.
Yaani nikajikuta kabisa nakimbia niko hewani.
Uko hewani juu kwa juu.
Juu kwa juu. Nikafika nikatua ndani mle chumbani tu.
Haleluya. Chumbani kwako.
Chumbani kwangu. Nilivyotua nikashtuka. Ile nimeshtuka nitoka jasho inanifumuka.
Ukashtuka. Jasho mwili mzima.
Mwili mzima, moyo unaenda mbio.
Unaona mpenzi mtazamaji, jinsi Mungu anavyotutetea.
Yaani hiyo ni uhalisia kabisa. Mpaka siku
Wakati huo sisi tunaendelea kupambana na madhabahu hizo za miungu, na huyu kaka huyu anayemsema aliyempeleka porini ni pacha wake ambaye ni mdogo wake, ni doto wake ambaye ndio yule alipotea, kama mnafuatilia Davista Media na Steven MajaliwaTV na Promova TV. Ukiandika mganga aliyeterekeza kilinge cha wachawi Promova TV, mtaniona pale niko na madhabahu ile ambayo aliitelekeza baada ya kupigwa siku 10 akapotea. Alikuja kuonekana ametoka Mwanza akaja kuonekana nani Urambo ya Tabora akiwa kama msukule, baada ya kuwa tunaendelea kuomba kuvunja hii madhabahu, kwa sababu yeye ndio alikuwa amebaki ameshikilia ile madhabahu ya ukoo, yani ile ya mizimu ya uganga na ya kichawi. Sasa hapa ndio maana unaona anaendelea kuelezea, anasema siku moja alimuota huyu kaka, na kweli ukiangalia shuhuda zile alisema wazi, alikuwa anatuvuta wakati mwingine anatufanyia mabaya ya kichawi ili kupima nguvu zetu. Na siku moja alisema, aliwahi kunipigia simu akasema kwamba alinivuta mimi, akaona familia nzima akaivuta, lakini akaniona mimi niko naokoa watu kuwatoa kwenye mateso kuzimu Nawaleta kwenye uzima milele.
Kweli kabisa.
Yeye alisema wazi kwamba aliniona mimi naokoa roho za watu. Wakati huo Mungu amemwambia kwamba yeye anaangamiza watu na zile dawa anazowapa watu wanakufa. Sasa yeye hakujua wanakufa kwa namna gani. Yale wale wateja wote, alikuwa mganga mkubwa. Alimrithi sasa ule uganga wa mzee ambao alikuwa baba yetu. Akatembea nchi yote, karibia Tanzania ametembea maeneo mengi sana. Anaendelea kufanya uganga, uchawi, anafanyia ndagu watu, Freemason, utajiri wa pesa za majini na nini, vitu vingi sana. Kama mtafuatilia pale kuna vitu vingi tumeviteketeza, mnaona pale. Kwa hiyo hapa anaelezea dada, huyu ndio kurwa wake. Huyu ndio kurwa wake. Na mara kadhaa amemtafuta sana kutaka kumuua ili apate utajiri. Sasa kwa hiyo ukasema baada ya kumbe ukalitaja jina la Yesu na hata ulikuwa uelewi kwa nini.
Nilikuwa sielewi.
Ilikuwa inakuja tu automatic. Unataja kukusaidia.
Inakuja tu moyoni. Kunisaidia. Yaani ni mambo tu mengi ambayo ninaweza nikawa na nini Nikasimulia, nikamshuhudia mtazamaji na msikilizaji.
Ukasimulia. Amina. Baada ya hapo ukarudi ndani. Kwa jina la Yesu hilo ukawa umelitaja kwa namna hiyo, ikawa limekusaidia siku hiyo.
Kwa imenisaidia siku hiyo ya hiyo nani ya maono.
Sasa turudi sasa pale ndani ukawa umepiga magoti.
Nikawa nimepiga magoti. Ilivyoshuka ile nguvu ya ajabu, ndio nikaona kundi la watu.
Kundi la watu. Wakati umepiga magoti pale.
Nimepiga magoti pale.
Unaomba, hujui unaomba kwa namna gani?
Mimi ninalia tu na Mungu wangu, machozi yanabubujika, jasho linabubujika.
Mungu nisaidie, nisaidie.
Mungu naomba nisaidie, niokoe, Mungu nitetee mimi.
Nitetee. Lakini ulihitaji jina la Yesu. Yaani bado uko una ile imani ya Kiislamu kwamba lakini naomba tu Mungu nisaidie.
Na bado na ile imani ya Kiislamu.
Sawa.
Nikaona kundi la watu linakuja.
Sawa.
Linakuja kundi la watu aina tofauti, wanawake, wanaume.
Kundi kubwa. Sawa.
Sikuwajua siku hiyo, kwa muda huo sikuwajua, ila usiku niliwajua walivyokuja.
Sura zao. Sura zao. Walikuja tena mara ya pili.
Walikuja mara ya pili siku hiyo usiku.
Haya, aha.
Ikaendelea pale, nikaendelea pale, wanakuja.
Ukaona wanakuja kwa namna gani? Wanataka kufanyaje?
Wanakuja waje kunichukua.
Na wamevaje?
Wamevaa tu nguo za kawaida.
Sawa.
Ile walikuwa wamevaa nguo za kawaida.
Sawa.
Wanakuja, ni wengine sikuwajua jua wamevaaje, ila walikuwa wamevaa, wengi wamevaa tu nguo za kawaida tu.
Sawa.
Wakaja, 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 wakafika pale kwenye ile njia ile ya kuteremka kutoka kwenda hivi Kamchele kule.
Hii inaporomoka kwenda kule chini. Aha.
Kufika pale ndo miguu yao ikasita pale.
Wakasimama pale. Kama wamezuiliwa.
Wakasimama kama vile wamezuiliwa.
Aha.
Wakati huo mimi nikabanwa kujisaidia haja ndogo.
Hapo ulikuwa uko naomba ukabanwa ghafla.
Hapo mkojo wa ghafla.
Kumbe lengo utoke kwenye maombi sasa.
Nikatoka. Nikatoka sasa mbio, niko tu. Mungu wangu nisaidie.
Unaona mbinu za shetani hata kwenye maombi watu tunafundisha.
Yaani hata nguo nani iliniona ni nzito, nikafungia. Ni mchana kweupe. Nilifungia kiunoni, nilivua, ilikuwa ni gauni, nilivua nikafunga humu.
Ukaishusha. Unaona inakuziwia.
Niko tu Mungu nisaidie. Kama vile inanizuia hivi. Nikakimbia nikaenda uani, nikajisaidia haraka haraka, nikarudi tena pale.
Kuomba, kuomba.
Nilivyorudi nikapiga magoti tena.
Hapo nasikia mwili tayari umeanza kupokea nguvu fulani.
Yaani nasikia nguvu hadi mwili nasikia unatetemeka, hadi nasikia kama vile zinatetemeka hivi.
Una nguvu. Inatetemeka. Nyama zinatikisika. Yesu asifiwe. Ukaendelea
Basi wakaja. Nilipoingia tu ndani popo, nilipopiga magoti nikaendelea kuna nani pale kuomba.
kuomba.
Nikasikia kama vile nikaona kama vile wanagombana ati si yule pale amepita. Si yule. Mbona sasa hamkwenda? Wakaanza kulumbana, wakalumbana, wakalumbana, wakalumbana.
Hapo umefumba macho.
Amna.
Wazi.
Niko wazi hivi.
Yaani ni live.
Yeah.
Vita ya live.
Yaani niko wazi hivi, macho yako wazi, sijafumba macho.
Wamekuja kuchukua mzima mzima. Aha.
Si yule pale, mbona hamjamchukua?
Ndio watu wanavyochukuliwa misukule namna hiyo. Aha.
Rohoni sasa nikawa nasema tena, wamekuja kunichukua. Ingekuwa kama vile baba alivyofanyiwa hivi hapa, nilikuwa nikutane watu wangekuja kunizoa tu hapa, kumbe nimeshaisha.
Baba alivyochukuliwa.
Mungu naomba nisaidie. Wakalumbana, wakalumbana muda, wakasambaa.
Wakasambaa.
Wakasambaa, wakaenda.
Sawa.
Kama saa nzima. Mama hajafika.
Huko anaendelea kuomba. Mama hajarudi.
Mama hajarudi.
Na kipindi baba anafariki, si ilitokea hivyo hivyo, mama alitoka.
Hivyo hivyo. Si ndio ile picha ikaja sasa kichwani, nikasema ndio kama vile baba.
Maana alikuwa baba na mama. Mama akatoka kama anaenda sokoni.
Akatoka kama anaenda sokoni.
Ndio kifo kikamkuta. Akarudi amesha. Aha.
Sasa walivyoondoka kabisa muda, mwili sasa ukawa unarudi kwenye hali yake. Unarudi kwenye hali yake, nikasikia nimechoka sana, ulegevu, nikasikia ni moyo unaenda mbio, sina amani. Nikasema hapa ngoja sasa nijilaze. Nikajilaza pale alipokuwa amenitandikia.
Sawa.
Nilipojilaza pale ndo nikasikia nasemeshwa.
Unasemeshwa.
Naambiwa hiyo ni tela. Live itakuwepo usiku.
Ah?
Subiri usiku.
Itakapofika saa 6 usiku leo hutalala mpaka asubuhi.
usiku, Mpaka asubuhi.
Utakesha leo.
Kwamba hii ilikuwa tu
Kasema hiyo Ni tela.
ni tela. Kama mvua za rasharasha. Kwa hiyo inakuja sasa.
Usiku ikifika saa 6 hautalala mpaka asubuhi.
Sawa.
Nikasema Mungu, sasa hii vita ya usiku na tunaelewa jinsi usiku ulivyo. Saizi kweli ni mchana. Sasa huo usiku Itakuwaje na nitafanyaje?
Itakuwaje? Kwa ukawa una hofu.
Na hofu.
Ukasema labda sasa watanichukua hata nimelala nimesinzia tu.
Penye ndio watafika wanaogota tu.
I say, Yesu ni mzuri, anatupenda.
Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Mpenzi mtazamaji, mwamini Yesu tu ndio kimbilio pekee.
Tukakaa, mwisho wake mama akaja. Unaendeleaje? Mama naendelea vizuri. Sawa. Akapika, akapika. Mimi hapo mwili hauko vizuri. Nikachukua maji, nikaenda bafuni. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Wengi wanaangukaga huku, wanatoka wameisha bafuni huku. Nikaenda nikajimwagia, nikajimwagia, nikapata tu nguvu kidogo. Nikarudi nikakaa. Akapika ugali tukala. Akapika nani tulivyomaliza kula. Nikula tu kidogo kujilazimisha, ni sina hata hamu ya kula, na kula hata sivielewi ni vyakula vya namna gani. Najilazimisha tu.
Sawa.
Sasa ilivyofika usiku sasa. Nikasema usiku umefika sasa huu. Sikusema, sikumwambia mtu. Ilikuwa tu siri yangu rohoni. Nikasema sasa hapa Mungu, usiku umefika. Tukakaa, tumeweza kula saa 5. Tukaingia tukalala. Tulivyolala, mama yeye alikuwa analala chini, sisi tunalala kitandani, mimi na Hawa.
Sawa.
Kipindi hicho Hawa alikuwa ameshajifungua.
Sawa.
Kwa hiyo mimi, Hawa na mtoto wake na mimi na watoto wangu wawili wote tunalala kitanda kimoja.
Sawa.
Mimi nikaingia kulala, lakini nasema sasa hapa naenda naangalia masaa. Chukua simu naangalia masaa.
Fika saa 6. Akili yote iko.
Akili yote iko huko.
Saa 6.
Saa 6 ikafika. Saa 6 dakika 20. Nilikuwa nasubiria tu, nasema Mungu wangu nisaidie. Nikabana kukojoa mkojo.
Tena.
Nikatoka. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nikatoka tu. Nikasema Mungu wewe ndio unitangulie.
Amen.
Nisaidie Mungu wangu.
Amen.
Nikaondoka mpaka uani. Sikuenda uani, nilienda tu pembeni nyuma ya nyumba. Nikajisaidia. Ile nimemaliza kujisaidia. Ilikuwa ni saa 6 na dakika 40. Saa 6 na dakika 40 na saa 7.
Sawa.
Ile narudi, nimefika kwenye pembe ya nyumba. Nikafika pale kwenye dirisha lile la chumba chetu, ndio lilikuwa dirisha la kwanza. Niliona popo inatokea kwenye nyumba ya jicho, ya jiko.
Ya jiko.
Popo, Popo hizi popo.
Popo. Sawa.
Ikaja mara ya kwanza. Ikaja ikalenga kwenye kichwa changu, nikainama hivi.
Ikapita.
Ikapita.
Kama nataka kukugonga.
Kama nataka kunigonga.
Sawa.
Ikapita. Ikafika kwenye pembe ikageuza tena. Mimi nikaenda nikafika mlangoni nikarudi tena yani kama vile Mungu alikuwa ameshika, sijui ni Mungu, yani alikuwa ameshika na miguu hata kutembea nikawa nashindwa kutembea vizuri haraka haraka.
Ili wahi ndani.
Ili ni wahi ndani.
Sawa.
Ikarudi mara ya pili. Ikarudi tena mara ya tatu, ndio nikasema hii sio popo.
Sio popo.
Itakuwa ndo ile niliambiwa ile ya saa 6 usiku.
Pigo saa 6 usiku. Sawa.
Kama jinsi nilivyosema. Nikarudi ndani nikafunga mlango haraka haraka papa. Nikarudi ndani nikaenda kitandani, nikapanda kitandani.
Sawa.
Nilipopanda kitandani niliambiwa usilale, piga magoti.
Uanze kuomba.
Piga magoti.
Ukapiga tena. Sauti ile inarudi.
Kitandani, sauti ile ile inarudi ile ya mchana.
Inarudi ile ya mchana. Sawa.
Nikakaa nikapiga magoti.
Wakati sasa sisi huko tunaendelea na maombi. Tulikuwa na maombi ya siku kadhaa ya kushukuru Mungu na kuvunja madhabahu za ukoo.
Sasa si nilikuwa na kale kakitu.
Kakiko.
Kakiko.
Kakuvuta. Kama ndo kinga.
Kakuvuta. Kama ndo kinga.
Wachawi.
Nikasema ngoja nichukue kale kakitu nianze kuvuta.
Mle ndani kwenye ile kiko ulikuwa unaweka na nini?
Nilikuwa naweka tumbaku.
Unaweka tumbaku tupu kwa hiyo.
Maana ile tumbaku ilikuwa inachanganywa na nini?
Na dawa nyingine ambayo umepewa na mganga
Na dawa. Ambayo tumepewa na mganga. Kwa yule mganga alionipeleka dada.
kule makorokoro.
Tulivyomalizaga msiba, niliumwa sana.
Sawa.
Siku nimetoka msibani kwa baba.
Msiba. Msiba wa baba.
Niliugua sana, akawa amenipeleka kule.
Sawa, ndio alikuwa mganga wake mkubwa.
Alikuwa mganga wake mkubwa yule dada yetu yule marehemu aliyofariki. Kwa hiyo nikachukua sasa kale kakiko nikaweka.
Kwa mle ulikuwa unaweka dawa na tumbaku kidogo.
Na tumbaku. Ile dawa ilikuwa inachanganywa kule kule. Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Anajua yeye amechanganya nini.
Ehe. Kwa hiyo wewe unanuia.
Alafu unanuia. Eh?
Eh, unanuia.
Wakati unavuta.
Wakati unavuta unakuwa unanuia.
Uliniambia kwamba uwaga ina kana masharti fulani kwa sababu sisi tulikuwa tuna huo utaalamu wa kiko.
Kana masharti.
Unajua uganga na uchawi huko una design tofauti tofauti.
Ehe.
Sasa hii mpenzi mtazamaji, huu uganga wa kiko, kakiko kale kama mtu anaelewa kakiko, kama kale kababu anavuta nini? Tumbaku. Sasa hivi kanatumika kwa waganga.
Wazigua kule Tanga ndo wanatumia sana watu wa Tanga Kama tiba au kinga.
Ndo tiba yao wanatumia kama tiba au kinga. Sasa ulisema kana mangube, kwamba ni uganga tiba ya mangube.
Wanaita mangube. Uganga mangube.
Ulisema kwamba kana masharti yake.
Kana masharti.
Masharti yake yakoje?
Ukitumia ile dawa ukichanjwa, unachanjwa ni chale mwilini. Ukianza kutumia haitakiwi kama umechemsha maji unaenda kuoga.
Sawa.
Ukichukua ile maji ya moto ukachanganya na ya baridi, unatakiwa uchukue kaa la moto udumbukize kwenye yale maji.
Na baridi. Dumbukize kwenye yale maji. Kama umechanganya maji ya moto na ya baridi, uchukue kaa la moto ulizimie mle kwenye yale maji.
Na ya baridi. Ulizimie mle Kwenye yale maji ndio uoge.
Ndio uoge. Aha.
Alafu kama umeandaa chakula, unataka kula. Kama ni maji ya baridi yale unanawa wakati wa kula chakula.
Sawa.
Inatakiwa uchukue kaa la moto ulizimie mle.
Ulizimie mle. Labda wewe yameshachemshwa.
Labda yawe ya moto tu moja kwa moja usichanganye na ya baridi.
Usichanganye na ya baridi.
Na penye ukichanganya na ya baridi inatakiwa uzimie kaa la moto.
Uzimie tena kaa. Ndio masharti yake.
Ndio masharti.
Kwa hiyo inabidi uwe makini.
Uwe makini.
Kufuata hayo masharti.
Ehe.
Ukikosea tu, ukikosea ukanawa bila ukanawa ikiwa imechanganyikana ya baridi na ya moto inakuwaje?
Chombo kile cha chakula kile, Unakuwa umevunja nguvu Unakuwa unavunja nguvu.
ya ile dawa, haifanyi kazi yote. Aha.
Kama ni chombo unataka kupakua chakula, ukikiosha na maji ya baridi, inatakiwa ukipashe kwenye moto kwanza.
Kiguse moto, yani kila kitu kiguse moto.
Kiguse moto kiwe cha moto.
Kila kitu kiguse moto, kilikuwa na maji ya baridi kiguse moto.
Kiguse moto.
Aha. Naona masharti watu wanavyoteseka. Sasa utayatimiza masharti hayo yote na kila unapotembea.
Na ndio hilo nililolifanya, nikasema Mungu, mimi kwa hiyo yani nikae mimi natimiza ya masharti ya hii dawa kila siku, siku zote mpaka siku ya kufa kwangu.
Yaani siku zote, Mpaka siku ya kufa kwako unatimiza masharti tu ya namna hii.
Mimi natumia dawa nafuata tu masharti ya dawa.
Ndio kinga yako.
Kama nikufa basi nife.
Basi ufe. Kwa hiyo kwamba ndio kinga yako.
Kwamba ndio kinga yangu. Nikawa nimekataa. Yaani kipindi cha mwisho sasa, kipindi cha mwisho nimekuja na Mungu kuja kunigusa, kuniokoa.
Mwisho mpaka kuokoka. Yes. Ndio ilikuwa imefikia hatua hiyo, wanatafakari.
Ndio nimefikia hatua hiyo, nimeshachoka sasa.
Okay.
Mateso ni mengi, dawa natumia, lakini hakuna.
Lakini hakuna matokeo.
Mateso yako pale pale.
Yes. Na Mama Medi pia alikuwa anatumia hicho. Sasa alikuwa anapewa na yule mganga.
Na ndio hivyo nilivyofikiria, nikasema mbona dada ndo wa kwanza kwenda pale lakini alikufa.
Na amekufa. Na amekufa alikuwa anatumia.
Na amekufa alikuwa anatumia.
Na watoto wake wote.
Na watoto wake wote.
Amewarithisha mpaka wanaugua kifua.
Na mateso wanayo mpaka saizi wengi ni wachizi, hawana akili sawa.
Akili Wanatumia hiyo kiko.
Na wanatumia hivyo hivyo. Ahmed tuseme ana akili sawa.
Hakuna, hakuna. Na watoto watatu wetu tunamsema dada yetu marehemu alifariki. Tumemzika mwaka 2019 wakati mimi ndo naelekea kanda ya Ziwa. Na watoto wake wote mpaka wanasumbuliwa na kifua kwa sababu ya ule moshi. Yaani mtu unavuta tumbaku kila siku Sasa unakuwa kama kichaa sasa.
Kila siku.
Ehe.
Kwa hiyo nikachukua kale kadude nikaweka, nikawasha.
Ukachukua Sawa.
Nikaanza kuvuta sasa. Mungu naomba nisaidie, Mungu na mangube, Mungu nisaidie, Mungu na mangube.
Mungu na mangube. Na ulisema masharti mengine yakale Yesu ametutoa mbali.
Sasa
Ulisema kwamba masharti mengine yakale kakiko au ile mangube hautakiwi uwe na nia mbaya na mtu.
Yaani haitakiwi ufanye kibaya cha aina yoyote mtu.
Umfanyie mtu
Hata kama umeona ni mtu amekufanyia mabaya, haitakiwi umrudishie ubaya.
Ubaya.
Kinachotakiwa wewe ni kukaa pale kuomba.
Kuomba kwa jina gani?
Kwa jina la Mungu na mangube.
Mungu na mangube. Unaona jamani, shetani alipo mshenzi. Jamani, shetani ni mshenzi sana. Tumetaka kuangusha hata kamera. Azee, wapenzi watazamaji, najua ni hatari. Tumetoka mbali. Hapo unaposikia anapoongea ni mtumishi wa Mungu sasa ameokoka. Tunamshukuru Mungu. Amebatizwa mwezi wa kwanza. Anaitwa Anastasia.
Mwezi wa 12.
Yesu alimtokea mwenyewe. Atashuhudia mpaka huko mbele kilichotokea. Mpaka kuja ndio maana huwaga anasema omba sana. Unapookoka wewe, hata kama umeokoka kwenye familia yenu watoto 20, wewe ndio lango. Umeleta neema ya wokovu na nuru kwenye familia yenu. Unachotakiwa waombee sana.
Na hasa usiombe tu, wataje hata majina, maana hata wao wanaenda kuwataja kwa waganga. Wanapeleka kwenye madhabahu zao, kwenye makaburi, wanataja majina yenu. Wanapeleka, tulikuwa tunataja majina, tunapofanya hata yale matambiko, tunataja majina, tunakata miti, ile miti inawakilisha jina la mtu fulani. Maana yake nini? Jina lina nguvu, limebeba uhalisia wa mtu. Sasa unapookoka waombee sana. Tunaendelea hapa. Sasa anasema yale mangube, unaona shetani anavyoact kama uhalisia wa kimungu. Eti kwamba shetani na yeye anasimamia haki, kwamba takiwa mtu aliyomtendea mabaya. Unajua hata elimu za faraki, wale mashehe wanaosoma dua, wanaosomea watu faraki, wanakuambia ile faraki kama kweli mtu amekufanyia mabaya kweli, yaani kuna uhalisia kabisa amekufanyia mabaya, dua ile ikisomwa inakushika. Na kama ni kufa unakufa, hata kama ukichaa unakuwa kichaa. Lakini kama kufanyia mabaya ukisoma inamrudia yule aliyesoma. Unaona hata shetani alivyo, anajua utendaji wa haki. Yaani anaeti haki kama ya Mungu, lakini kumbe ni shetani, kwa sababu Mungu haruhusu kifo. Haruhusu kulipa mabaya kwa mabaya, jino kwa jino. Huu ni mkono wa shetani na ni mpango wa shetani. Sasa haya mangube ndio haya alikuwa anasema, na ametumia dada yetu mpaka anakufa akidhani kwamba ndio kinga sasa ya kuzimisha zile roho za mizimu na watu wabaya ambao wanakufanyia mabaya. Sasa naomba tuendelee hapa. Ehe.